Kuna barabara zingine zimekwama, nimeongea na hawa viongozi wenu, tumekubaliana tutakuwa na taratibu. Mimi nitarudi hapa tena mwezi wa 3, mwezi wa 4 kwa barabara zingine ambazo zimekwama, ili tuzikwamue, tuzijenge, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tumekubaliana? Vile vile leo nimekuja hapa kwa sababu ya mambo yenu ya maji. Mimi nimekuwa hapa Nyandarua mara nyingi, niliwaeleza tuliungana na watu wa Africa Development Bank, tukatafuta usaidizi wao, tukasema hii Ol Kalou ili ikae kama city lazima tuipangie sewage na lazima tuipangie maji. Leo tumekuja hapa kuanzisha mambo ya maji, tumetumia shilingi milioni 530. Hiyo project sasa iko tayari. Na nimeambiwa pale ya kwamba hiyo project vile nimeona na nikapima, nikaona hiyo maji haitoshi. So nimeambia waziri Bwana Njeru yuko hapa, nimemwambia ya kwamba twende tutafute pesa zaidi. Kuna dam ama kuna mradi wa maji inaitwa Kirima. Pale kwa Kirima tunataka kuweka intake ingine ndio tuweze kupatia maji watu wa Ndaragwa na tuongeze maji ambayo itakuja hapa Ol Kalou constituency. Tunaelewana jameni? Katika ile mpango yetu kubwa ya mambo ya maji ya Kenya, na hiyo nitakuja wakati mwingine niwaeleze vile tumekubaliana na viongozi wenu hapa kwa mambo ya maji, kwa sababu Nyandarua inahitaji maji na mumetueleza na tulikubaliana na nyinyi wakati wa uchaguzi. Ya tatu, mimi nimekuja hapa kwa sababu Waswahili pia wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Mimi nilikubaliana na nyinyi watu wa Nyandarua na vile nilikubaliana na Wakenya wengine ya kwamba ni lazima tupange ajira ya vijana wa Kenya, na ajira haiwezi kupatikana ati kiholela. Lazima kuwe na mpango ya serikali deliberate, intentional, ya kupanga ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana wengi mamilioni ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine hata na degree, lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi ni wazazi, sisi wote manyumba yetu si iko watoto wamemaliza shule lakini hawana kazi? Ni kweli ama si kweli? Na lazima kuwe na mpango. Serikali lazima ipange vile vijana wa Kenya watapata kazi. Na niliwaambia wakati wa uchaguzi, njia moja ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya ni hii ya housing. Na ndio sababu hiyo mimi nimekujia hapa leo. Hii housing mnaona hapa, tuko na ekari 10. Hapa tutajenga nyumba 2,500. Hapa tunajenga nyumba ghorofa 15 kwa hii mahali. Hapa hii Ol Kalou tutabadilisha. Na tunajenga hizi nyumba kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, tunajenga hii nyumba kwa sababu tunataka tuhakikishe kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana. Ile kazi wakati itaanzisha itakuwa kamili. Tume advertise ini phase 1, phase 2. Nitarudi hapa mwezi wa 4 kuanzisha ile sasa phase 2 ambayo nitakuwa itafikisha nyumba zenu 2500. Wakati hii kazi inafanya housing 2500, tutakuwa na vijana hapa zaidi ya 5,000. Wacha hawa wachache wanafanya kazi saa hizi. Vijana 5,000 watakuwa wanafanya kazi katika hii site. Tumekubaliana vile vile pale Oljororok tunaweka program nyingine ya housing. Tumekubaliana vile vile engineer tunaweka program nyingine ya housing. Hapa kwenu program yetu ni nyumba 5,000 awamu ya kwanza, 5,000 awamu ya pili. Tunataka tuhakikishe kwamba hawa vijana wanafanya kazi. Mimi nataka niwaeleze watu wa Nyandarua vile kazi hii project itatupatia ajira. Kwanza tuko na vijana hapa ambao wanafanya kazi, ni kweli ama si kweli? Mbali na wale wako hapa wanafanya kazi, tuko na wengine wengi Mimi najua bado, mimi najua kuna watu wengine wengi hawajapata kazi, si ni kweli? Si ndio? Wale wamepata kazi hapa ni wachache. Ndio sababu mimi nawaambia hiyo nyumba 2,500 ndio hata hawa wako hapa ambao hawajapata kazi sasa watapata kazi katika hiyo mpango yetu ya pili. Nyinyi mko tayari kwa hiyo kazi? Nyinyi ambao hamuna kazi leo mko tayari tuanzishe hiyo kazi kesho? Hebu nione wale wanasema wako tayari. Sasa unaona vile tuko na matatizo. Hawa wakishapata kazi watu karibu 300, wengine karibu 2,000 hawana kazi. Si ni kweli? So kazi itapatikana kwa njia hii. Tuko na wale wanafanya kazi hapa. Hapa tuko na chuma tunatumia. Kuna watu hapa ambao ni watu masons, kuna watu plumbers, kuna watu ambao wanafanya kazi ya chuma. Lakini hii chuma pia kule kwa factory kuna vijana wengine wanafanya kazi kwa kampuni ya chuma. Kuna transporters ambao watapata kazi kwa kutransport hii chuma. Alafu kuna hawa wako kazini hapa wanatumia hiyo chuma kuendesha kazi. Hapa tuko na simiti nyingi. Kule kwa kampuni ya simiti vijana wanapata kazi. Transporters wa simiti wanapata kazi. Wafanyabiashara wa simiti wanapata biashara. Hawa wako hapo kwa site wanaendesha biashara, wanaendesha kazi wakitumia simiti. Hapa hapa kwa site tuko na watu ya kwari. Si hapa mnaona kuna mawe? Si kuna hii changarawe? Hii yote inatoka kwa kwari. Kuna watu wengi wanafanya kazi huko kwa kwari. Kuna wengine wana transport hii changarawe pamoja na mawe wanatuletea hapa. Alafu hapa tuko na masons, tuko na watu wengine wengi wanatumia hii mawe kutujengea nyumba. Kwa hivyo kazi inapatikana hapa kwa site, kazi inapatikana kwa factory ya chuma, kazi inapatikana kwa factory ya simiti, kazi inapatikana huko kwa kware, kazi inapatikana ya plumbing, kazi inapatikana ya electricians, kazi inapatikana ya masons, kazi inapatikana ya carpenters, kazi inapatikana ya engineers, kazi inapatikana ya architects, kazi inapatikana nyingi, mpaka ya mama mboga ambaye anatuuzia chakula hapa kwa site. Nasi tulikubaliana wera ni wera, ama tulikubaliana aje watu wa hapa Ol Kalou? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi, tuko pamoja. So hii program ya housing ni program ambayo tuliweka makusudi, deliberate, intentional, ndio tupange ajira ya Wakenya, kwa sababu tuko na vijana wengi hawana kazi. Na nilisema hivyo kwa sababu hii Kenya tumepata hasara siku nyingi, watu hawataki kusema ni vipi ajira itapatikana. Ni kuongea tu siasa, mtu anapigiwa kura, anaenda anapotea. Mimi nimerudi hapa kupanga ajira ya hawa vijana. Sijui kama tunaelewana. Na saa hizi nikiongea na nyinyi, tuko na wafanyikazi kama hawa mnaona hapa. Tuko na hawa 120,000 Kenya wako katika site karibu 40 in different parts of Kenya. Tuko na vijana kama hawa wanafanya kazi 120,000. Na hawa ni wachache. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba kutakuwa na vijana nusu milioni by in 2 years we will have half a million Kenyans working in this program. And in 5 years we will have a million Kenyans working in this program. Nyinyi mnasema tuendelee kupanga ajira ya hawa vijana, si mnaona wengine bado wako huko wanapiga makelele hawajapata kazi? Alafu unasikia kuna watu wengine wako na kiburi na madharau, ati wameenda kotini ati kusimamisha hii kazi. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyandarua. Mimi nataka niwaulize kwa sababu hii Kenya lazima tuambiane ukweli. Unajua kuna watu hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawajui kulala njaa ni nini. Kuna watu wengine yeye ako na kazi, bibi yake ako na kazi, watoto wake wako na kazi, hawajui kukosa kazi. Mtu anapiga lami, kiatu inararuka akitafuta kazi, hajui uchungu ya kutafuta kazi. Wanaenda kotini, wana sijui nunua wakili, wanahongana kotini ati hii kazi isimame. Mimi nataka niwaulize watu wa Ol Kalou, mnataka hii kazi isimame ama iendelee? Hii kazi isimame ama iendelee? Tuongeze hii mahali ikuwe nyumba 2,500 ama tukwamishe? Mnasema iendelee? Wale wanasema iendelee, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwahakikishie hii kazi itaendelea, kwa sababu Wakenya wamehangaika siku nyingi.
Kwa sababu we must be deliberate how we are going to create jobs, and this is how we are going to create jobs. Vile vile nimekubaliana na wananchi hawa wengine wote ya kwamba vile tunapanga kazi hapa Ol Kalou, every constituency katika Nyandarua County tunaweka program ya housing kama hii. Nimeshakubaliana tayari na watu wa kule Oljororok, nimekubaliana na Wanjiku Muhia, mbunge wa kutoka Kipipiri, nimekubaliana na Gachagua, mbunge wa kutoka kule Ndaragwa, nimekubaliana na mbunge wenu wa kule Kwenya, mbunge wa kutoka Kinangop, na huyu Kiarao ni architect mwenyewe. Si huyu Kiarao ni architect? Hata yeye ndio mtu ya kuchora hizi manyumba, si ndio? So hii kazi tunataka tupange, kwa sababu hatuwezi kukubali vijana wetu wahangaike barabarani, wahangaike madukani, na ili hali tunaweza kupanga maendeleo ya Kenya. Hii manyumba itatusaidia mara tatu. Number one, itapatia hawa vijana kazi. Number two, tutawacha kuishi kwa nyumba yenye haina maji, haina stima, haina choo huko slums. Namba ya tatu, tutawacha kukatakata mashamba. Tutaishi mahali kama hapa, mashamba yetu itumike kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyandarua, tumekubaliana tuende barabara hiyo? Tumekubaliana? Shambani huko tusikate shamba tena, tukuje tuishi hapa shamba, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Ama mnasemaje watu wa Nyandarua? Neguo? Neguo kana tiguo? Tumekubaliana? Jambo la pili, pia tunapanga mambo ya ajira. Nimemwambia wabunge wetu tuko na program. Mimi nimetembea duniani kote, tumepata nafasi ya ajira 500,000 ya digital jobs. Ndio tumebadilisha sheria ya CDF. Mimi nimesign kabla ya Christmas sheria mpya ya CDF ambaye sasa itafanya kila mjumbe ajenge ICT hub kwa kila ward ya Kenya. Na hiyo ICT ward, hiyo ICT hub tutaleta kompyuta kama 200, 300 in every ward, tuwafundishe hawa vijana mambo ya kompyuta na wafanye kazi, ajira inaitwa digital jobs. Watakuwa wanafanya kampuni iko Marekani, lakini wako hapa Ol Kalou. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi vijana wa hapa Ol Kalou mtashindwa na kompyuta kufinya? Kufinya kompyuta itawashinda? So mkae chonjo. Ndio tunataka kubadilisha Kenya, na hii Kenya tutailazimisha mpaka ibadilike, kwa sababu ndio Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Watu wa Ol Kalou tumekubaliana? Vile vile tumekubaliana watu ya Nyandarua vile vile ya kwamba lazima pia kila Mkenya, vile tulikubaliana, mimi niliwaahidi ya kwamba kwanza kilimo tutashughulikia. Bei ya mbolea mwaka hiyo ingine ilikuwa 6,500, 7,000. Mimi niliwaambia kwa sababu tunajua umuhimu wa kusaidia mkulima kuzalisha chakula, tutapunguza gharama ya mbolea. Saa hizi tumepunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000, saa hii ni 2,500. Mwaka uliopita wakati tulibadilisha hiyo mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500, tumeongeza mapato ya kilimo kwa sababu wakulima ni watu wa bidii. Hiyo mwaka ingine tulipata 44 million bags ya mahindi. Mwaka huu tumepata 61 million bags kwa sababu tumesaidiana na wakulima. Mungu ametusaidia mvua, tumepatiana mbolea, wakulima wamefanya bidii, tumezalisha chakula. Tunaelewana? Tuko pamoja watu wa Nyandarua? Vile vile nilikuwa jana na mkutano na wakulima wa maziwa, kwa sababu lazima pia tusaidie wakulima wa maziwa. Saa zingine wakulima wa maziwa wako na maziwa mpaka wanamwaga ama mbwa inakunywa. Si ni kweli? Nimesema hiyo haitafanyika tena katika Kenya. Tumetoa pesa ya serikali kupanga mambo ya KCC. Na mimi nataka wakulima wa maziwa munisikize kwa makini. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3. Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Maziwa tutakuwa tunanunua kupitia KCC shilingi 50 kwa lita moja.
Ile bei ya watu matapeli hapa ya kununua maziwa ya mkulima shilingi 30, sijui 35, sijui shilingi 40, hiyo tumesema hapana. Mkulima anaamka saa ngapi kukamua ng'ombe? Si mtu ya kuamka saa 10? Mtu ya kuamka saa 10 ni mtu ya kulipwa shilingi 30. Sijui kama tunaelewana. So kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tunalipa 50. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakulima wa maziwa mko hapa? Jambo ya pili, nimesema hii maziwa iwache kulipwa ati baada ya 2 months, baada ya 3 months. Hii maziwa ilipwe vile mshahara inalipwa. Si mshahara inalipwa kila mwezi ama namna gani? Na haichelewi. So tumekubaliana na watu wa KCC, maziwa ilipwe kama mshahara. Ikifika tarehe 30 alipwe, mwananchi alipwe. Tumekubaliana. Ya tatu, tumekubaliana vile vile ya kwamba kuanzia mwezi wa 7, na wewe Kiarao unisikie vizuri. Si Kiarao mjumbe wenu yuko area? Wewe unajua hawa watu wako mbele yetu, hawa ni wadosi wetu, si ndio? Mwezi wa 7 mimi napeleka budget bunge mahali Kiarao ameketi, si ndio? Na napeleka pale budget ambayo itakuwa na maneno ya maziwa. Mimi nataka wakulima wa maziwa kuanzia mwezi wa 7, badala ya kuongojea mpaka tarehe 30, kila baada ya wiki 2 hawa wakulima wa maziwa walipwe pesa yao, kwa sababu kununua chakula ya ng'ombe, kufanya nini, ndio tumalizane na mambo ya hawking. Unajua mtu akiambiwa ngojea 30 days anasema heri niuze kwa hoka nipate pesa kidogo, lakini tukimwambia 15 days ataweza kuvumilia kungoja. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi wazee mnanisikia vizuri? Mimi nataka mnisikize vizuri kwa sababu hii nchi lazima tupange pamoja na nyinyi. Namwambia sasa Kiarao, nikipeleka maneno bunge wasilete maneno, wapitishe haraka haraka tukuje tumalizane na wakulima. Tumekubaliana na hao wabunge wengine wamesikia. Mimi vile vile nataka nikubaliane na nyinyi, na ni mzuri nimekuja hapa Nyandarua niwaambie vile kazi imepangana. Wakati tulikuwa tunafanya campaign hapa, si kulikuwa na shida kubwa ya CBC. Watu walikuwa wajui watoto watasoma namna gani. Mimi nataka niwaambie tumetatua matatizo ya CBC. Tumeajiri walimu wapya 56,000 in the last one year. Na mwaka huu tena tunapanga kuajiri walimu wengine 20,000. Kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya akienda shule akutane na mwalimu asomeshwe, ndio tuondoe ujinga, tuweke usawa. Tunaelewana? Mimi niliwaambia hii watu wanawasumbua ya Fuliza, mimi nitamalizana na wao na nitawatoa kwa ile mambo ya CRB. Kwa hivyo nilienda nikatoa kila mtu kwa CRB, watu karibu milioni 7 nikawatoa kwa CRB. Na nikawaambia tutakuwa na Hustler Fund, si ndio? Hiyo Hustler Fund watu ya hapa, mimi nataka niwapongeze watu wa Nyandarua. Kwanza nyinyi ni watu wangwana sana, kwa sababu Nyandarua hii mumekopa shilingi milioni 620 na nyinyi mmelipa 80%. Unajua 80%? Mjipigie makofi kwanza, nyinyi ni watu wangwana. Kuna tu watu wachache, kuna watu wachache au 20%. Na mimi nikipima naona kuna wengine kwa hii mkutano watu wale hawajalipa naona wako pale hao wa makelele mingi, si ndio? Lakini mimi nawashukuru sana, na mimi ile kitu mimi nitafanya, Nataka tuongeze hiyo pesa, si ndio? Lakini sasa tutaongeza pesa ya biashara, si ndio? Hapo kwa sako tunataka kuongeza pesa, pale kwa group ya kina mama tunataka tuongeze pesa, ndio kila mtu awe na pesa ya kuweza kufanya kuendesha biashara. Tunaelewana? Tuko pamoja? Wakati nilisema kutakuwa na Hustler Fund, watu walikuwa nafikiri ni mchezo. Kwa hii mkutano hakuna mtu atachukua pesa ya Hustler Fund. The whole meeting hii, kila mtu hapa amefinya mpaka amepata kitu. Ni kweli ama si kweli?
Watu hapa ambao wamechukua pesa ya Hustler Fund nione kwa mkono. Kila mtu. Sijasema mlipe leo, mtalipa baadaye. Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niwaeleze, tumeweka mpango ile tulikubaliana na nyinyi. Tulikubaliana ya kwamba tuwe pia na bima ya afya ambayo itashughulikia wananchi wote. Niliwaeleza tutapunguza gharama ile ya NHIF kwa wananchi wa kawaida wa chini kutoka 500 mpaka 300. Niliwaeleza ya kwamba yule mwananchi ambaye hana uwezo ya kulipa, serikali ya Kenya tutalipia. Niliwaeleza ya kwamba hamutauza tena nyumba zenu, mali yenu, ng'ombe yenu, ploti zenu kwenda kulipa gharama ya hospitali. Nyinyi mnanielewa? Katiba ya Kenya inasema hivyo. Manifesto ile mlipigia kura inasema hivyo. Mimi baada ya uchaguzi nimeenda bunge. Kiarao huyu na wabunge wa Kenya wamepitisha sheria ine mpya. Mimi nimeweka sahihi ya kuhakikisha hiyo makubaliano yangu na nyinyi tumepitisha. Number 1, tuwe na community health promoters. Wako tayari 1300 community health promoters hapa Nyandarua. Number 2, tupunguze gharama ya NHIF kwa wananchi wa chini mpaka 300. Number 3, tuhakikisha kwamba mwananchi mwenye hana uwezo ya kulipa NHIF tumlipie kama serikali. Number 4, tuweke hazina maalum ya ile inaitwa chronic fund, chronic illness fund, ambayo wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa saratani, wagonjwa wa diabetes, hypertension, ile magonjwa ambayo ni chronic, pia kuwe na fund ili watu wasiuze mali yao. Hiyo mpango yote tumemaliza. Miujiza ni kwamba kuna watu wameenda kotini, ati wameenda kusimamisha, ati wanataka muendelee kulipa shilingi 500, ati wanasema muendelee kuuza mali yenu mlipe hospitali, ati wale hawana NHIF wasilipiwe na serikali, ati tusipunguze from 500 mpaka 300. Na wale wameenda hiyo kotini ni mtu wako na comprehensive insurance inalipwa na serikali. Yeye bibi yake ako na comprehensive insurance inalipwa na serikali. Na wanatuambia wameenda kotini ati kwa sababu wako na pesa wanaweza kulipa wakili na wanaweza kuhongana kotini. Mimi nimewaambia hawa watu ambao hawana pesa ya kulipa wakili, wakili wao ni mimi. Na hiyo ufisadi mnaenda kuhongana kotini, mimi kwa sababu nilipatiwa uwezo, hiyo ufisadi kotini nitamaliza. Ama mnataka ufisadi iendelee kotini? Si tukomeshe ufisadi kotini na tukomeshe ufisadi everywhere. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Watu wa Nyandarua tumekubaliana? Mnataka hii program ya NHI, ya Universal Health Coverage iendelee mbele? Tupunguze from 500 mpaka 300. Tulipie wale ambao hawana uwezo wa kulipa. Tuanzishe fund ambayo italipa gharama ya mambo ya chronic illness. Hebu weka mkono juu nione wale wanasema tuendelee namna hiyo. Bas, wale wako kotini kutusumbua mambo yenu tutamalizana na nyinyi. Ati mambo yao ni mangapi? Tuambie ile mangapi? Ya kwanza tuwapeleke jela. Ya pili wahame Kenya. Ya tatu asalala. Na hiyo ni wananchi wamesema, sio mimi. Si nyinyi ndio mmesema. Mambo ya hiyo watatu ni mambo ya hiyo watu ni mangapi? Wapotee kabisa, waache kutusumbua. So watu wa Nyandarua, watu wa Ol Kalou, mimi nimefika hapa kuambia vile mahali tumefikisha kazi yenu. Walimu tumewaajiri, CBC tumetatua, CRB tumetatua, Hustler Fund mko naye kwa mfuko. Walimu tumeajiri 56,000. Mbolea tumepunguza kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,500. Ni kweli ama si kweli? Ile program ya housing ndio hii imeanza. Program ya Universal Health Coverage tumepitisha mambo yote kule katika bunge. Si mnataka kazi iendelee? Kazi iendelee ama isiendelee?
Wale wanasema kazi iendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema kazi iendelee. Wacha niwaambie sasa, nyinyi mmekuja hapa, mmekuja kutazama hii nyumba. Nyinyi mnajiuliza hii nyumba itanunuliwa namna gani? Si kuna wamama, nimeona mama moja hapo ni kama anajiuliza hii nyumba. Eh? Mmejiuliza ati vile hii nyumba itanunuliwa namna gani? Mnataka kujua vile hii nyumba itanunuliwa? Kwanza hapa iko nyumba ya mama mboga na mtu ya bodaboda. Hapa iko nyumba ya walimu na hawa machifu. Hapa iko nyumba mpaka ya wale wengine wanafanya kazi kwa serikali. Hapa kwa hii manyumba, na mimi nataka wewe mtu uko na simu, information kamili, wacha ile ya matapeli, information, correct information ya hii program ya housing, unaweka *832#. Hapo inaingia kwa boma yangu. Hapo sasa ndio iko information. Nirudie, *832#. Hapo ni boma yangu, unapata information hapo. Niwapatie vile information iko. Number 1, hapa 20% ya hizi manyumba yote 2500 tutajenga hapa, 20% itakuwa ni ya kina mama mboga, watu ya bodaboda na wale wengine watu wa mapato ya chini. Hiyo inaitwa social housing, na utakuwa unalipa. Nataka munisikize vizuri. Malipo yake ni shilingi 3,200 mpaka shilingi 6,000. Iko ya 3,200, iko na ya 4,000 na iko na ya 6,000. Wewe utaamua ni gani unataka. Na hiyo 3,000 unalipa, baada ya miaka 15 nyumba inakuwa yako. Wewe unanielewa? Inaitwa social housing. Eh? Sasa wewe wacha nikwambie vile utalipa. Si ndio? Si 3,000 saa hii unalipa kwa rent. Sasa uache kulipa rent ukuje uishi hapa ulipe hii na nyumba ikue yako. Hapo ndio utaanzia. Si ndio? Mi nataka watu wengi wananiuliza deposit tutaweka namna gani? Hiyo nyumba ambayo unataka kununua mama, deposit inatakikana shilingi 80,000. Wacha nikwambie vile utapata 80,000. 80,000 saa hii tumeanza kujenga hii nyumba. Sawa? Unaweka shilingi 150 kila siku. Baada ya mwezi moja ni 2,000, 4,500. Baada ya mwaka moja na nusu itakuwa shilingi 80,000. Just 150 shillings. Tunamaliza kujenga nyumba, wewe umemaliza kuweka deposit. Alafu ile 300 unalipanga huko kwa 3,000 unalipanga kwa rent, unakuja unalipa hapa, nyumba inakuwa yako. Si ni mpango rahisi? Ama namna gani? Mumepata mpango vile plan ya kuown nyumba hapa? Umesikia mama? 150 kila siku unaweka hapo kando 150 150 150. Baada ya mwaka moja na nusu uko na pesa ya kununua hii nyumba. Na nyinyi wengine ambao tuko na mpango wengine ya affordable housing. Wacha nieleze tena. Wale wa affordable housing unalipa kati ya 5,000 na 15,000 kila mwezi kulingana na kiasi ya nyumba ile unataka. Wale wengine ambao wako na pesa nyingi, pia hapa iko nyumba yenu. Mtalipa hata shilingi 25,000, utaka kulipa 20,000, iko nyumba yenu. Tutajengea nyinyi nyumba kubwa ile ya wadosi, mkitaka itakuwa hapa. So iko nyumba hapa ya mama mboga, iko nyumba ya mtu ya kawaida hapo katikati, na iko nyumba ya wadosi hapa. Hatutaki kubagua mtu. Mama mboga social housing atalipa mortgage 3%. Nyinyi wadosi wengine hapo mtalipa mortgage 6%. Na wale wa juu zaidi mtalipa mortgage 9%. Saa hizi mortgage kwa duka ama kwa soko, saa hii mortgage ni 20%. So tutarudisha from 20% mpaka 9%. Na hawa wengine tuwarudishie mpaka 6%. Na wale wa chini zaidi tutawarudishia mpaka 3%. Kwa sababu tunataka Kenya ya usawa, mahali kila Mkenya atajisikia anataka kusonga mbele. Nyinyi mnakubali tuendelee na hii program ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka nimalizie hapo na niwaambie hii kazi ya Kenya tutapanga vizuri mpaka Kenya itabadilika. Na hii Kenya itabadilika tukiona hivi na macho yetu, kwa sababu that is how we are going to transform and change this country.
Hapa niko na viongozi wengi.